Ni jumla ya nyumba zote zilizohakikiwa. Kwanza jumla ambazo nimezikuta mimi kwenye database, even if tunazungumza kwamba kuna duplications ya baadhi ya properties, kwa sababu tunasema nyumba moja ina unit mbili tatu, zote zinahesabiwa, lakini database yetu niliyokuta ndani ina unit 2676 kwa ile ambayo nimeikuta. Lakini nyumba ambazo zimefanyiwa uhakiki ni nyumba 1783 ambayo ni sawa na asilimia 66.6. Zile ambazo mali zilizokaguliwa kwa maeneo yake. Kwa upande wa Pemba tumekagua jumla ya nyumba 478 ambayo ni sawa na asilimia 17.9. Kwa hiyo upande wa Unguja tumekagua nyumba 1305 ambayo ni sawa na asilimia 48.7. Tofauti, kuna nyumba ambazo zimetofautiana na majina, lakini nyumba ambazo zimetofautiana na majina na uhalisia uliopo humu ndani ni jumla ya nyumba 165. Hizo majina yake yako tofauti katika nyumba ambazo tumezikagua. Lakini kwa upande wa Pemba jumla ya nyumba 22 ambazo zina tofauti wa majina, lakini kwa upande wa Unguja jumla ya nyumba 136 ambazo zinajumuisha jumla ya nyumba 165. Ndugu zangu, suala hili naeleza kama majina kwa utofauti wake kwamba uhalisia tulioukuta ndani Juma Bakari Juma, lakini kule kuna Juma Shaame au nani au Juma mtu mwingine au yani, kiufupi kuna hatupati ile actual kwamba tuliyomkodisha ni nani, hatumjui. Kwa mtu ambaye tutakwenda kumshtaki yeyote ile, tukitoka hapa kwenda kumshtaki mtu kwamba tunamdai deni, kafanya uharibifu, tukiangalia mkataba tuliomkodisha, kwambia mimi si ulionikodisha, au nasema uongo mwanasheria, anatushinda na tukimhangaisha kule anaweza akatusuu moja kwa moja. Kwa hiyo tunataka tupate yule mtu ambaye anaishi mle ndani, tunapogundua kosa tunamwajibisha yule, kwa sababu kuna mkataba wetu una vipengele vya sheria ambavyo vimewekwa ili aweze kuvifuata. Kwa mikataba ambayo inasomeka, jumla ya nyumba 922 hazina mikataba, ambayo hiyo ni sawa na asilimia 34.5. Jumla ya nyumba 922 haina mikataba, sawa. Lakini kwa upande wa Pemba jumla, kwa upande wa Unguja ni jumla ya nyumba 747 ambayo ni sawa na asilimia 81. Lakini kwa upande wa Pemba ni jumla ya nyumba 175 ambayo ni sawa na asilimia 19 kwa zile ambazo hazina mikataba, ambazo zinajumuisha jumla ya nyumba 922 ambayo ni sawa na asilimia 34.5 ya nyumba ambazo tumezifanyia uhakiki. Tuna nyumba jamani ambazo zina madeni. Nyumba ambazo zina madeni tumezikuta katika utambuzi wetu ni jumla ya nyumba 1156. Nyumba 1156. Hizo nyumba zote zilikuwa zina madeni. Lakini kwa upande wa Unguja tulikuwa ni nyumba 200, nyumba 872, lakini kwa upande wa Pemba ni jumla ya 284 hazilipi. Nyumba zinazolipwa kodi tofauti, kuna baadhi ya watu wanalipa kodi tofauti. Tumekamata baadhi ya kesi hapa humu ndani. Tuna mkataba wa shilingi 148,000, lakini mtu analipa 70,000, 80,000, tofauti kabisa. Nani anayeruhusu hivyo? Nani anayeruhusu hizo control number kutoka katika modality hiyo ya kulipa mtu kwa mwezi tofauti na kima ambacho kimewekwa ndani ya mkataba? Hatujui. Jumla ya nyumba 26 zimekaguliwa kuwa zina kiasi kidogo cha kodi tofauti na kodi halisia iliyokubaliwa. Lakini vile vile kuna nyingine ambazo zina ongezeko, ni kama jumla ya nyumba 103. Pale nilikwambieni jamani, huu ukaguzi unakwenda kuwasaidia watu wote. Kuna watu ambao wanatozwa kipato cha juu, lakini kuna watu ambao wanatozwa kipato cha chini. Lazima haya tukayaweke sawa ili kila mmoja alipe kwa mujibu anachostahiki. Kwa ndugu zanguni, hiyo ni ripoti fupi kwa zile nyumba ambazo tulikuwa tumechukua dimensions, picha, Tulisema katika uhakiki huu tuweze kupata picha za majengo, tuweze kupata picha za yule mtu ambaye tumemkodisha, picha tupate vitambulisho vyao, lakini tumepata katika nyumba 1783, ndugu zanguni, tumepata vitambulisho 119. Lakini watu namba za simu ziko nyingi, lakini vitambulisho hawana. Ni kitu ambacho kuna watu vile vile wana vitambulisho, namba za simu hawana, kitu ambacho hakipo. Lakini katika nyumba zote hizo maana yake tumewakodisha watu, yani ukifanya analysis tumewakodisha watu chini ya umri wa miaka 18 ndio walikuwa hana kitambulisho. Yani sio 50%, ni almost 70 or to 80% ya watu hawana vitambulisho. Haiwezekani. Watu wamekataa kutoa vitambulisho kwa wahusika ili kuweza kuwafanyia uhakiki vizuri na kuweza kupotosha taarifa zetu za mfumo. Lakini dimensions tumepata picha za watu wenyewe tumepata 322, lakini vipimo tumepata 466. Bado kwa sababu tulikuwa tuna nia hizi coordinate vile vile ni kutoa ramani ya Zanzibar kuweza kuonyesha nyumba zetu ziko wapi. Kwa hiyo shirika la nyumba, mtu yote ambaye atakuja akiangalia ramani hapa ataweza kujua kwamba nyumba zetu sisi kwenye location tuko nazo wapi, itakuwa zimekuwa identified. Lakini mpaka sasa tumepata hizo coordinate za 466, japokuwa tutaendelea kuzitumia hizo hizo kwa awali na bado tutaendelea kufanya uhakiki. Nadhani uhakiki sasa hivi utakuja katika namna nyingine. Kwa ndugu zangu, ni ripoti afisa miliki nitakupatia, mkurugenzi miliki nitakupatia hii ripoti uende kuifanyia kazi. Kutokana na ripoti hii, juzi nilikaa muda mrefu sana jamani, nilikaa sana kwa ajili ya kuitafakari kwa kina ni namna gani shirika ambavyo linakwenda, na tunaambiwa kwamba shirika tunaweza kufika mbali. Katika modality hii shirika haliwezi kufika popote. Tusidanganyane. Mimi ni muumini wa kusema ukweli. Nimeapa nitasema ukweli. Kama hatuna tuseme hatuna, kama hatuwezi tuseme hatuwezi. Nikuombeni sana ndugu zangu, tunachokifanya sasa tuwatangazie na hao wengine. Nimegundua kuna baadhi ya watu maafisa wa shirika wanapotosha taarifa. Nataka niseme wazi kabisa ili siwezi kumung'unya maneno, na taarifa hizo zipo, kwa sababu zoezi hili hatukulifanya shirika peke yetu. Kuna watu walitusaidia kufanya hili zoezi, na hawamjui mtu yoyote hapa, hawamjui Najma, hawamjui QS hapa, hawamjui mtu yoyote, wala hawana shida ya kumuonea QS. Lakini kuna watu ambao walikuwa wanapotosha, maafisa wa ndani kupotosha taarifa za shirika kutokupatikana. Katika modality hii ndugu zangu, hatuwezi kwenda.
Shirika la Nyumba la Zanzibar, nyumba bora kwa maendeleo ya Zanzibar.